Ni dakika chache kutoka sasa robo fainali ambayo ndo mchezo wa kwanza wanaenda kupiga Simba Sports Club leo hivi, ikiwa ni vilabu tofauti tofauti vinashuka dimbani. Basi Simba Sports Club yeye anahakikisha kwamba ameanzia ugenini, lakini pia anatakiwa afanye vizuri kule ugenini, kisha atakuja kumalizia hapa kwa Mkapa, ikiwa ni hatua ya robo fainali kwa ajili ya tiketi ya kuelekea hatua ya nusu fainali. Vipi kuhusiana na kikosi hicho ambacho nitakusogezea kupitia hapa ndani ya Dream Online TV? Mimi Sports Lady Rehema Hamisi. Je, ni kweli kwamba kikosi hichi kitakuwa kina nguvu ya kukusanya ushindi mbele ya Kaizer Chiefs siku hii hapa leo akiwa ugenini, ama kikosi hichi kina nguvu ya kupata alama ya kugawana, lakini pia kikosi hichi pia kina udhaifu wa kuweza kufungwa? Yote kwa yote utaniambia pia kupitia katika comment section hapo chini. Basi niko na kikosi kamili cha Simba Sport Club ambacho kinaenda kuivaa Kaizer Chiefs kule nchini Afrika ya Kusini, mchezo ambao ulikuwa ukingojewa kwa hamu kubwa. Kikosi cha Simba ni kama ifuatavyo: Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala kapteni katika mchezo huu, Joash Onyango, Pascal Sejiwawa, Tadeo Lwanga, Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, Chris Mugalu ambaye ndo striker katika mchezo huu, lakini pia Larry Bwalya pamoja na Luis Jose Miquissone. Substitution ya wachezaji wa akiba yupo Beno Kakolanya, David Kameta, Kennedy Juma, Erasto Edward Nyoni, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga, Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Francis Nyambura Kahata. Tumepata kushuhudia bado uaminifu kwa Chris Mugalu hasa katika mechi kubwa, mwalimu akiendelea kumwamini kuwa kama top striker, ambapo pia kwa siku hii hapa leo ameaminika na kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, huku kapteni Papa John Raphael Bocco akitokea benchi pamoja naye Meddie Kagere. Basi huo ni mchezo ambao unangojea kwa hamu. Wewe ambaye ni mzoefu, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba hichi kikosi kina uwezo wa kuikabili Kaizer Chiefs kwa siku hii hapa leo. Utaniambia hapo chini katika comment section. Ni muda mfupi tu kutoka sasa, basi kitaenda kueleweka. Simba Sport Club akiwa ugenini, unaambiwa bwana kuna baridi sio poa. Mchezo ni mgumu kwa kweli, sikwambie mtu bana. Wadau mbalimbali wanasema tu kila la heri Simba, kila la heri Simba katika kipute cha hii leo. Mungu yupo nasi, Gogo on fire, wameisha nguvu moja wapeleke moto. Mungu ibariki Simba, nguvu moja Simba, all the best Simba, nguvu moja. Goal 4-1 for Simba Sports Club, inshallah tutashinda nguvu moja. Lakini Mungu ibariki Simba. Tunapiga mpira mwingi leo, huku ni fire. Kila laheri mnyama mkali. Taifa linaenda kusimama. All the best mnyama, all the best, very best my team. Tayari tumeshinda hii mechi. We go again. Mungu awatangulie vijana. Hata sisi Dream Online TV na benchi zima tunasema tu all the best Simba Sport Club, wawakilishi wa nchi yetu ya Tanzania, ambapo ndio wanaotupeperushia bendera ya Tanzania mpaka sasa hivi, lakini pia inapeperusha bendera ya Afrika ya Mashariki. Sisi ni nani mpaka tusitakie Simba Sport Club heri katika mchezo wao? Mimi nipende tu kukuambia endelea kujiunga na sisi, endelea kuwa karibu na sisi kwa update zote za mchezo huu wa leo, Simba Sport Club akiwa anakaribishwa na Kaizer Chiefs.